Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion kuweza kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Haya vipenzi vyangu, siku ya leo nimeweza kukata kiu ya watu ambao walikuwa wanataka mishono ya vitambaa ya heshima na kistaarabu. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea mavazi hayo ya vitambaa ya heshima na ya kistaarabu ambao unaweza kufunga na kilemba au unaweza kuvaa ushungi ama mtandio na ukaonekana vizuri sana. Kwa hiyo vipenzi vyangu, karibuni sana, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, tuangalie vitambaa classic ambavyo vimeweza kuvunja rekodi ndani ya wiki hii, ndani ya weekend hii imeweza kuvunja rekodi vitambaa hivi, na pia mishono hii ni mizuri sana, maana mishono hii ni ya heshima na mishono hii ni ya stara. Sasa kwa faida ya wale wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuangalia video hii, nataka nirudi nyuma kuambia kwamba TZ Fashion ni channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa, mishono inayotoka na inayopendwa, aina zote za mishono utakazokuwa unazitaka. Unataka mishono ya kitambaa, ya kitenge, mishono ya abaya, aina zote za mishono ambazo utakazokuwa unazitaka basi zipo hapa ndani ya TZ Fashion. Unachotakiwa tu kukifanya ni kuweza kubonyeza neno comment na ukaandika mshono utakao kuwa unautaka, basi na sisi moja kwa moja tutakuletea mishono hiyo ambayo unaitaka. Unataka mishono ya watoto, ya kapo, aina zote za mishono ambazo utakazokuwa unazitaka, basi tafadhali weka komenti yako hapo chini, moja kwa moja sisi tutakuletea aina hizo za mishono. Kama nilivyosema, siku ya leo tutadili na mishono mizuri ya heshima ya kistaarabu, lakini ni ya vitambaa. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaangalie mishono yetu mizuri ya vitambaa vizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo na ubunifu wake tukiweza kujua kwa undani zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tuna discuss sehemu moja moja za mshono huo ambao tutakaokuwa tunaonyesha hapa. Tukianzia na mshono huo hapo hapo, hiyo ni tight, lakini check mikono ni nguo ndefu ya stara heshima, lakini mikono hiyo imekaa kama mfano wa gubeli. Angalia imeweza kuwekewa kubanwa katika mikono, lakini tunaona katika ile mikono kuna namna kama ya vifungo hivi ili tu kuleta muonekano mzuri. Hamisa Mobetto ameweza kutuvalia aina hiyo ya gauni la manyama nje. Jamani, hii ni nguo ya manyama nje, msije wafikiria kama ndani ina mkanda. Hapana, hiyo ni nguo ya manyama nje. Na hapo tunaona kabisa hilo ni gauni lake moja zuri la heshima, ameweza kufunga na kilemba, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Kwa wale ambao wanapenda simple, nadhani hapo itakuwa nimewafikisha katika mishono hiyo mitamu ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo. Lakini kuna wale ambao wanapenda sana aina za nguva, vitambaa lakini aina ya nguva kama hivyo ambavyo tunaona hapo chini kunakuwa kunavutiwa marinda, unaweza kupanga marinda au marinda yake yanaweza kuwa kwa nje, ni vile ambavyo utakavyokuwa unataka moja kwa moja, na tutaweza kukuletea hapa. Tukiangalia na mshono wetu mwingine huo hapo wa stara wa heshima, mikono mirefu imeweza kukatiwa kwa chini hapo, kuvutiwa marinda kama hivyo, ili tu kuleta mvuto wa gauni zuri la heshima na kistaarabu. Kuna hilo hapa mwanzo kufunga mkanda, hiyo juu hapo ni kola, muonekano ni mzuri na wa kuvutia sana. Hii hata mama kijacho anaweza kuvaa ina nguo hii hapa, maana ni free size. Kwa hiyo hata mama kijacho anaweza kuvaa na ukapendeza sana, ama unaweza kufunga mkanda ili tu kuleta muonekano mzuri wa hiyo nguo yako. Lakini pia kuna mishono mingine ya white, ya one color, rangi moja, plain color, kama aina hizo ambazo tunaona hapa ni rangi moja. Vifungo tunaweka.
Tight, tunaweka mikono mirefu kama hivyo, inakuwa ni nguo ime looking so amazing, so smart na kuonekana vizuri. Tukienda katika mshono wetu mwingine, unaweza kupasua mbele kama hivyo, unaweza kupasua katika mikono, shingo ya V, ukawa una muonekano mzuri na wa kuvutia sana, ama unaweza kushona aina hiyo kama mwamvuli. Sio kama mwamvuli jamani, hiyo nguo ni mwamvuli, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Hapo tunazungumza kuhusiana na gubeli. Kwa hiyo mpendwa wangu, mishono ambayo nimekuwekea yote siku ya leo ni mishono ya vitambaa, lakini ni mishono ya stara. Natumaini kwamba video hii imeweza kukufurahisha sana, umeweza kuenjoy sana katika mishono hii ambayo tumeiweka hapa, mishono ya stara, mishono ya kistaarabu kabisa, mishono ambayo unaweza ukavaa na ukatoka kwa sehemu yoyote. Batiki ndo hizo zinazidi kutufokea na kiporo cha batiki jamani, najua nina kiporo cha batiki hapo, unasema kwamba batiki mbona haweki batiki? Jamani mpendwa wangu, zinakuja, ziko njiani. Tuendelee tu kufuatilia TZ Fashion tuweze kujionea mishono mizuri kabisa ya kisasa. Batiki zinakuja na batiki zinakuja kwa moto sana. Kwa hiyo mambo mazuri hayataki haraka, si ndio? Ehe, mambo mazuri jamani mpendwa wangu hayataki haraka. Kwa hiyo tusubirieni, tutakuja kuona mishono mizuri sana ya batiki, mishono mizuri ya kuvutia sana. Mara batiki inazidi kutofokea. Nimeweka videos, watu wanasema naweka sana video za mishono ya kitenge, lakini nikasema hapana, na watu wangu wa vitambaa lazima niwaletee hapa mishono mizuri ya vitambaa ya heshima. Mishono ya vitambaa ndo kama hiyo ya kistaarabu kabisa, tunaona mishono ya Kiislamu, mishono ambayo ipo halat jamani, tukizungumzia halat si mnajua, mnaelewa. Mishono mizuri kabisa, mishono konki ya vitambaa ndo kama hiyo ambayo tuna onyeshwa hapo, mishono amazing, na unaweza kuvaa muda wowote, kazini, ofisini, aina sehemu yoyote unaweza kuvaa, harusini pia unaweza kuvaa aina ya gauni kama hilo na ukapendeza sana katika muonekano wako. Wow, this is so amazing. Tukiangalia muonekano wake, angalia mikono imeweza kuvutiwa, amazing that dress. Na hapo pia kuna nyingine ambayo imeweza kuwekewa kiupapi tu kidogo hapo ili tu kuleta mvuto wa hiyo dress nzuri ya kistaarabu. Lakini pia kuna mkanda unaweza kufunga katika kiuno na muonekano wako ukawa mzuri, kama kuchana katika mikono kama hivyo. Alafu pembeni huku unakuta kuna belt kubwa moja nzuri matata kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Mishono yote hii ni mizuri na ya kupendeza sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, nahitaji comment sana katika video hii ambayo nimeweka. Kama kuna mshono utakuwa umeupenda, basi tafadhali weka vikopakopa vingi, vimoto moto vingi hapo, au comment ya chochote ili tu kuashiria kwamba mishono niliyoiweka imeweza kukufurahisha, umeenjoy sana katika video yetu hii hapa ambayo tumeiweka. Chui chui wanazidi kutufokea, wanazidi kuja kwa moto wa 4G, wanazidi kuja kwa moto kama jua la Dar es Salaam jamani. Mishono ya vitambaa ndiyo hiyo hapo ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, ikiwa na heshima zake zote kabisa, mikono ya magauni marefu na magauni mafupi ipo hapa ndani ya TZ Fashion. Usiondoke, baki TZ Fashion kuweza kujionea mishono aina mbalimbali, mishono mizuri ya kisasa, mishono ambayo ina damsh kabisa, mishono ambayo unaweza kuvaa na ukatoka na ukapendeza, na unaweza kuvaa kwa muda wowote ule, haitajalisha ofisini, haitajalisha katika party yoyote, unaweza kuvaa na ukapendeza. Hiyo ni sketi na blouse, sketi ya mwamvuli, blouse imetight kama hivyo, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Mimi sina la ziada zaidi, niwaambie nawapenda sana. Bye bye, tukutane next video.